Kwa majina naitwa Askofu Daktari Philemon Langasi Mollel, ni askofu wa Kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, Dayosisi ya Arusha. Kwa siku ya leo na tukio zuri la baraka hapa katika eneo la Bomang'ombe, katika mtaa unaoitwa wa Uzunguni, ambapo leo tumezindua eneo la ibada katika eneo hili ambalo limekuwa ni hitaji la tangu mwaka jana. Na hakika katika huduma yote hii tumemwona Mungu kwa hali zote, maana pia tumeweza kumbariki mtheolojia kuwa mchungaji, na tumebariki wazee wa kanisa na kubariki pia vifaa vya kanisa ikiwa ni pamoja na eneo hili ambalo kwa sasa ni mali ya kanisa. Wito wangu kwa mwanzo huu wa mwaka wa 2025 ni kuwasihi Wakristo wote waweze kusimama katika imani, wasikatishwe tamaa na mambo madogo madogo ambayo sio ya msingi sana. Wasiwaangalie watu bali wamtazame Yesu Kristo aliyewaita na ndiye pia aliyewafia msalabani. Lakini pia mbali au sambamba na wito huo kwa Wakristo kusimama imara, nina wito pia kwa Watanzania wote, zaidi sana kwa mwaka huu wa 2025 ambao kama wote tunavyojua ni mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mwaka ambao unagubikwa na matukio mbalimbali, matukio ya ajali zisizo na mfano, matukio ya watu kutekwa, matukio ya uharibifu wa kila aina, na hata wengine wakiapa majina kwamba ni utoaji wa makafara, wengine wakiapa majina kwamba ni viongozi walioko madarakani ndio wanaofanya hivyo. Lakini mimi sitaki kuamini na ningeomba Watanzania wasiamini hivyo kwamba ni viongozi walioko madarakani. Lakini kikubwa na cha msingi ni watu wasimame katika kweli na haki, wamuombe Mungu, waangalie ni kiongozi yupi atakayetufaa katika ngazi zote. Angalie ni kiongozi yupi atakayetufaa kutazama, maana wanawafahamu, wanafahamu uwezo wao. Sasa wasije wakakimbilia kuwachagua na kuwaweka madarakani viongozi wenye fedha, kwa sababu wale ukiwaweka madarakani watakuwa wamenunua kwa hongo walizotoa, na kuja kuwawajibisha baadaye itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, na nikiomba pia uongozi ulioko madarakani zaidi sana wa Mama Samia, mama yetu, ambaye pia kwa kipindi chake ameongoza vizuri sana. Tumwombe tu kwamba aweke ile mifumo ikae sawasawa ili haki iweze ikatendeka. Nachoamini Watanzania wanampenda na kwa kazi nzuri alizofanya bado watamchagua. Kwa hiyo nchi yetu tunatamani kwamba uchaguzi upite wa haki tukiwa na amani na tuendelee kuishi kama Watanzania, kama majirani na kama ndugu. Hayo ndio machache niliyo nayo kwa siku ya leo. Kwa hiyo naitakia Tanzania amani njema na naitakia kanisa la Mungu baraka za Mungu kwa mwaka wa 2025.
Jina yangu naitwa Mchungaji Eneza Humphrey Kitange. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo imempendeza akanipa tena fursa na nafasi ya kumtumikia kama kuhani na mchungaji katika shamba lake. Awali ya yote ninamtukuza Mungu sana kwa jinsi ambavyo pia amenipa kibali cha kupata huduma katika kanisa hili la Kilutheri Afrika Mashariki. Ni mpango wa Mungu kwa kweli, kwa kuwa Mungu imempendeza akanipa nafasi kumtumikia kwa namna hiyo. Na ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya huduma ya leo. Nimemwona Mungu, nimemtukuza Mungu. Ninachomsihi Mungu anisaidie, aniwezeshe ili niweze kuifanya kazi yake kwa uaminifu katika shamba lake. Kwa kuwa neno lake linasema ya kwamba shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi Mungu akanipa fursa pia ya kuwepo katika shamba lake ili niweze kumtumikia katika shamba, kuvuna mavuno, kutolea shukurani na mambo mengine kama hayo. Sawa sawa na neno la Mungu ya kwamba tunahitaji kuishi kwa amani. Kwa hiyo pamoja na uchaguzi wa mwaka ambao unaokuja wa 2025, tunachomsihi Mungu atusaidie tufanye uchaguzi katika huru na haki. Tufanye uchaguzi bila uvunjifu wa amani, tufanye uchaguzi kwa kumtumainia Mungu, kwa kuwa Bila kuwa na amani katika taifa la Mungu, kwa kweli hatuwezi kuishi maisha pia ya kumpendeza Mungu. Kwa kuwa taifa bila amani